Anatakiwa alitangaza wale wake watakuwa compensated, hata hao wama atangaze watakuwa compensated, alafu wafanye juhudi wote wakuwe compensated, both communities ikuwe compensated.
Alafu Riggy G, niongezee hapo, mi mahali natoka Bomet County. Kuna hofu sana kwa Wakalenjin ambao wanatoka sehemu hiyo ya kwamba iwapo wewe utachaguliwa kuwa rais ama yeyote kwenye United Opposition atachaguliwa kuwa rais, labda mtatumia ile nafasi kutenga jamii ya Kalenjin ambayo inatoka sehemu ya Rift Valley kwenye masuala ya maendeleo, masuala ya kuwapea kazi, na pia labda wale wenye wako kwa serikali labda mtawatoa kwenye kazi, kwa sababu labda mtachukua hiyo nafasi kufanya nini? Kulipiza kisasi kwa yale ambayo labda imekufanyikia wewe.
Sisi ni waungwana. Kama sisi tungekuwa watu wabaya, tungesikiza Uhuru Kenyatta, hatungechagua William Ruto. Lakini sisi ni waungwana. Sisi hatuna shida yote na jamii ya Wakalenjin na hatuna sababu yote ya kuwatenga. Hao ni Wakenya. Ile tu naomba hao wasijitenge kwa Wakenya wengine, waone vile Kenya naendelea, wajipange, wasiweke mayai yao yote kwa kikapu moja. Zingine waweke kwa Ruto, zingine waweke kwetu, ndio vile itaenda pia wajipange hapo, lakini hakuna mtu atatenga jamii yeyote. Na mimi nataka niulize watu wangu wa Kalenjin, waishi kwa amani katika Bonde la Ufa na waishi vizuri na Wakikuyu na kila mtu ako katika Bonde la Ufa, kwa sababu hao ni Wakenya. Waendelee kupendana, wafanye biashara pamoja, waoane, wapate watoto pamoja, tuunganishe Kenya yetu yote ikuwe moja. Na ndio mimi nimewaita kusema mtu asiniwekelee ati mimi niko na shida na jamii. Mimi niko na shida na mtu mmoja na amekosea Wakenya wengi, na sio mimi peke yake niko na shida na yeye. Tuwe tembea hii Nairobi usikie vile maneno watu naongea, sio mimi peke yangu. Mimi mwenyewe nimesalitiwa, wafuasi wangu wamesalitiwa, Wakenya wamesalitiwa. Sisi tuko na shida na yeye na sio mimi peke yetu, but we have nothing against the community. The Kalenjin people are Kenyan people and they are great people. We are working together.
Mheshimiwa, uko na chama cha DCP hivi sasa mko kwenye muungano wa United Opposition.
Yes.
Unasema unatetea jamii ya Wakalenjin. Nafasi yao kwa muungano wenu na chama chako ni nafasi gani? Kuna wenye wanashikilia nafasi hizo.